Historia fupi ya mama yetu mpendwa Maria Maganga Lori. Kuzaliwa. Mama yetu mpendwa Maria Maganga Lori alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1970 katika kijiji cha Rotia Kainam huko Karatu, katika familia ya mzee Maganga Lori. Yeye akiwa mzaliwa wa 8 kati ya watoto 13. Elimu. Mama yetu mpendwa Maria Maganga Lori alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Amtana Maretadu Juu mnamo mwaka 1981 na baadaye alihamia katika shule ya msingi Haidarer ambapo ndipo alipomaliza elimu yake ya msingi. Pia mama yetu mpendwa Maria Maganga Lori alisoma elimu ya theolojia ya Biblia katika chuo cha Biblia Sawe mwaka 2017. Ndoa. Mama yetu mpendwa Maria Maganga Lori aliolewa mwaka 1988 na Gabriel Hando Sulle na kujaliwa watoto 8 wakiwemo watoto wa kiume 5 na watoto wa kike 3 na wajukuu 8, ambapo wajukuu wa kike 2 na wajukuu wa kiume 6. Kuokoka. Mama yetu mpendwa Mary Maganga Lori aliokoka mwaka 1991 katika kanisa la TAG Difir. Ubatizo. Mama yetu Maria Maganga Lori alibatizwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1992 katika kanisa la TAG Difir na mchungaji Pius Moto, ambapo wakati huo lilikuwa Kitauji. Utumishi. Mama yetu mpendwa Maria Maganga Lori alianza kumtumikia Mungu katika kanisa la TAG Difir na alianza utumishi wa kuwa mwenyekiti wa kina mama WWK. Alafu baadaye hapo mwaka 1995 walienda Ufana kufungua kanisa jipya katika kata ya Ufana akiwa mama mchungaji hadi mwaka 2009. Baada ya hapo walihamia Babati wakaanzisha kanisa jipya mwaka 2009 mwezi wa 8, liliitwa TAG BCMC, Babati Christian Miracle Center, hadi mwaka 2018 akitumika kama mama mchungaji. Pia mnamo mwaka 2019 walihamishwa kihuduma katika kanisa la TAG PRC Petrin Revival Center akitumika kama mchungaji msaidizi. Pia katika utumishi wake alikuwa na huduma ya uinjilisti na uchungaji. Alikuwa wa baraka kwa huduma ya kichungaji. Mama yetu mpendwa Mary Maganga Lori alikuwa ni mlezi mzuri wa kanisa na vijana. Pia mama yetu mpendwa Mary Maganga Lori alikuwa mchapakazi, mkulima, mfugaji na mlezi mzuri wa familia. Kwa kweli alikuwa na mchango mkubwa katika familia na zaidi ya Mungu hakuna wa kuweza kuliziba pengo lake kubwa alilotuachia kama familia. Ugonjwa. Mama yetu mpendwa Mary Maganga Lori alianza kuugua mwezi Januari mwaka 2025 akisumbuliwa na kikohozi na vichomi na kupelekwa kutibiwa katika hospitali ya mkoa wa Manyara. Baada ya kupata nafuu aliruhusiwa kurudi nyumbani na baadaye mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025 hali yake ilibadilika na kurudishwa tena katika hospitali ya mkoa wa Manyara kwa vipimo zaidi. Alipimwa vipimo mbalimbali ikiwemo CT scan ya kichwa na CT scan ya kifua, ikagundulika kuwa ana uvimbe kichwani na mapafu yalikuwa na shida pia. Baada ya majibu hayo, siku iliyofuata tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025 alipewa rufaa ya kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko mkoani Dodoma na kuendelea na matibabu zaidi. Mama yetu mpendwa akiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa aliendelea kufanyiwa vipimo ikiwemo CT scan na MRI kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ndipo alipogundulika na tatizo la autoimmune disease, yaani kinga ya mwili kushambulia seli za mwili.
Baada ya majibu hayo, madaktari waliendelea kumpa matibabu hadi umauti ulipomkuta. Kifo. Marehemu mama yetu mpendwa Mary Maganga Lori alifariki mnamo tarehe 6 mwezi wa pili 2025 muda wa saa 3:15 asubuhi siku ya Alhamisi. Shukrani. Kwanza kabisa familia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara na madaktari na wauguzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Familia inatoa shukrani ya dhati kwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Nzuguni Dodoma, mchungaji msaidizi na familia yake ndugu mchungaji Daudi Umbu, na kanisa lote kwa ushirikiano wa hali na mali katika kipindi chote cha kumuuguza mama yetu mpendwa. Pia familia inatoa shukrani za dhati kwa kanisa la TAG PRC Petrin, makanisa ya section ya Babati mjini pamoja na jimbo la Manyara Magharibi kwa ushirikiano wao mkubwa wa hali na mali katika kipindi chote cha kumuuguza marehemu mama yetu mpendwa. Pia tunashukuru familia ya ndugu Jeremia Nicodemus kwa ushirikiano wao wa hali na mali wakati wa kumuuguza mama yetu. Pia tunawashukuru wanajamii wa Maisaka A na wanajamii wa kijiji cha Difir kwa ushirikiano wao wa hali na mali katika kipindi hiki kigumu. Mwisho kabisa, familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki na waombolezaji wote kwa ushirikiano wenu katika kipindi hiki kigumu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Risala hii imeandaliwa na familia ya Mchungaji Gabriel Sulle na kusomwa kwenu na Daniel Gabriel kwa niaba ya familia. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.